Bado tuna shida kubwa. Kina mama, ukitembelewa na wageni, kaja shemeji yako, kaja mdogo wako wa kiume, kaja nani mgeni, sijui humjui, rafiki wa mume wako, unachokwenda kufanya ni kutandika kitanda chumbani kwa watoto wako. Mgeni atalala pamoja na watoto wako, si ndio jamani? Huwezi kumlaza chumbani kwako, lakini huyu mgeni tunamjua, ni kaka yako kweli, damu moja, ni shemeji yako damu moja na mumeo, tabia zake tunazijua. Kama hatuzijui, kwa nini tuwalaze na watoto wetu? Sasa atakuwa amelala mle, watoto wako wakiamka siku hiyo shule hawaendi. Nini, naumwa tumbo, naumwa kitu gani, washabakwa, hawataki kukuambia. Lakini kwa sababu limefanywa na ndugu yako, limefanywa na shemeji yako, huwezi kuzungumza, unakufa kisabuni. Niwaombe sana kina mama, na hili mimi nimekuwa nikilisema mara nyingi, watoto wetu wasiwe chambo. Kama ni mgeni ndugu yako kaja, ndugu wa mume wako, huna uwezo wa kumtafutia pengine pa kulala, lala na watoto wako chumbani, sio jamani? Lala nao chumbani kwako. Hiyo siku moja unashindwa nini kulala na wanao wakawa salama? Tusiache watoto wetu wakawa chambo. Ninashukuru pia kwamba wanawake 100,000 mmeamua kufanya kazi na serikali. Ninaamini kwa kufanya hivyo mafanikio yatakuwa makubwa. Ndio maana tunaona hapa jeshi la polisi lipo, mahakama zipo, taasisi za fedha zipo, viongozi mbalimbali wapo. Kila mtu akishika kwa nafasi yake, tukavuta kwa pamoja, ni rahisi kutoka kwa pamoja. Tukiamua kufanya chochote tunaweza. Tuna uwezo, tuna uthubutu, tunaweza kusimamia na tunaweza kusimamia mambo yakaenda sisi wenyewe. Changamoto yetu huko ndani ya familia, mwanamke akitaka kunyanyuka anarudishwa chini. Hapa najua kuna wanawake wengi wameshaona sare hii, lakini leo hawakuweza kuja kwa sababu tu ameamka asubuhi akaambiwa huko unakokwenda ni wapi, kaa nyumbani. Kwa hiyo sare yake ataivaa siku nyingine. Ili tuweze kutokana na hayo, lazima tushikane, lazima tuambiane, lazima tupeane elimu ili wanawake wapewe nafasi ya kuweza kufanya shughuli zao za maendeleo, lakini na shughuli zao za kijamii. Ule wakati kwamba mama ni mama wa nyumbani peke yake umepitwa na wakati. Ukipita kwenye familia nyingi, wazalishaji wakubwa wa pato la nyumba ni kina mama. Tunabisha. Twendeni sokoni tukahesabu kina mama walioko sokoni na kina baba walioko sokoni. Tuzungukeni humu mjini tuangalie idadi ya kina mama wanaopita na biashara, halafu tuangalie na kina baba. Wengi ni wapi? Ndiyo. Tumefikia mahali sasa kina mama wanategemewa sana na familia. Kwa hiyo wanatakiwa kupewa nguvu, wanatakiwa kupewa nafasi ili waweze kuonyesha uwezo wao wa kutafuta.
Nasikitika sana toka tumeanza asasi yetu, mkoa wa Shinyanga umekuwa na matukio ambayo yananiumiza moyo wangu, Taifa, mwenyekiti taifa, pamoja nadhani na uongozi mzima wa wanawake 100,000 mkoa wa Shinyanga, pamoja nadhani pia hata uongozi wa polisi na polisi, mnasikitisha sana matukio ambayo yanaendelea kutokea mkoa wa Shinyanga. Tunasikia mauaji, kipindi cha kwanza tulisikia bibi kizee wa miaka 70 amebakwa. Inasikitisha sana. Juzi juzi tena kumetokea tukio kubwa, mwanamke mwenzetu amepigwa na mumewe mpaka umauti ukamkuta. Kwa kweli inaumiza, inaumiza sana.